Ninajua changamoto za wanafunzi, jinsi gani walivyokuwa wanalia, jinsi gani ambao wanatoka kwenye mazingira ambayo uwezo mdogo, gharama ya maji, gharama ya chakula, kwa kweli ilikuwa ni shida. Kwa uamuzi wenu wa kuanza kwenye hivi vyuo kuwaletea huduma hii ya maji ya gharama nafuu ambayo pia inaokoa utunzaji wa mazingira ni jambo jema, na mimi nikupongeze sana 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 sana. Na kama si vikwazo au utaratibu, ningekuwa mimi mawazo yangu ningesema vyuo vikuu vyote vilivyoko Dar es Salaam kwanza vipate huduma hii kwa haraka, ili kuwasaidia vijana wetu. Vijana wetu kutwa nzima wanazunguka maeneo ya chuo, kama atanunua maji ya lita 1 kwa afya hayamtoshi mara nyingine. Kwa maana hiyo inabidi arudie na kurudia, jambo ambalo linakuwa gumu kulingana na hali ya kipato chao walicho nacho. Hivyo basi, napenda niwapongeze wote wote wote. Maji ni chakula ndani ya mwili wa binadamu. Mimi nikupongeze na niwashukuru sana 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 kwa jambo jema hili ambalo mmelifanya siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru uongozi wa LUDACO kwa kuwakubalia au kuwapokea. Mngeweza kusema pia basi, lakini na nyinyi mliona umuhimu wa vijana wetu kwamba wanahitaji kubwa la maji, hata wananchi au jamii. Kwa kweli mimi mwenyewe nanunua makatoni na makatoni mpaka najiuliza ya maji ndani, yaani utakuta mengi tu mpaka najiuliza hii shida mwisho nini? Mimi niombe muendelee, endelea na kazi yako ya kuchakata. Utawapata wanajamii, wanafamilia wengi ambao wanahitaji huduma kama hii, utawapata wengi, na niwaombe vijana wetu waitumie vizuri huduma hiyo ili iendelee kuwasaidia, lakini pia itusaidie katika kutunza mazingira yetu. Tunajua agenda ya nchi ya utunzaji wa mazingira, jinsi mazingira yetu yalivyovamiwa na mambo mbalimbali. Basi huduma hii sasa iwe mwarobaini wa sisi kutunza mazingira kwa kutotupa tupa tupa ovyo machupa kwenye maeneo mbalimbali.
Lengo la mradi huu ni kuendelea kutoa huduma hii katika maeneo mbalimbali ya watu wengi, masoko, stendi za magari, mahospitalini, vyuoni na mashuleni. Tunazo changamoto tunakumbana nazo, nyingine ni za wivu tu na nyingine ni za kibiashara kama kawaida, nyingine ni za urasimu wa hapa na pale. Ombi letu kubwa kwako Mheshimiwa mbunge, tunaomba mtusaidie maji ya Heritage yaweze kufika maeneo mbalimbali, maeneo muhimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili tuweze kuokoa pesa pamoja na wananchi wenzetu, lakini hasa tuweze kutunza mazingira pamoja. Maji haya ni muhimu sana kuokoa afya za wanatudako wanaotumia ambao kuanzia leo wataanza kutumia maji ya bei nafuu kabisa. Tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa viongozi wengine wa chama na serikali, na niwe mkweli tu kwamba tunashirikiana vizuri sana na ofisi ya mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ofisi ya biashara, tunashirikiana na wabunge wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya na viongozi wengine.
Naitwa Rose Patrick, ni naibu waziri wa afya wa Chuo Kikuu cha Tumaini University Dar es Salaam College. Tukio la leo la uzinduzi wa Heritage Water limefanyika kuwa baraka kubwa sana kwetu sisi kama wanafunzi wa Tumaini University, pia kwa serikali ya wanafunzi ya TUSODACO. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wangu Bumi ambaye ni waziri wa afya na chakula. Mimi ni naibu waziri wa afya. Well, ni tukio la muhimu sana kwa sababu litasaidia wanafunzi wengi kutokana na changamoto za kifedha, kwa sababu sasa hivi maji yamepanda bei. Heritage Water kwa shilingi 200 itakuwa so helpful kwa wanafunzi wote, pia hata kwa staffs ambao wako hapa, walimu pamoja na wafanyakazi wengine wa hapa chuo. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kampuni ya Heritage Water kwa kukubali wito na kuitikia wito wa kuja kufungua tawi hapa chuoni kwetu Tumaini, kwa sababu wameonyesha kutujali sana wanafunzi, na pia hata kwa sababu za kiafya. Mimi kama waziri wa afya, unajua kiafya maji ni nusu ya afya ya mwanadamu, ni nusu ya mwili wa binadamu inatumia maji. Almost kila kiungo, kila organ ya binadamu ina function kwa kutumia maji.
Kwa hiyo tunashukuru sana Heritage Water kwa kutupa maji haya. Tunaamini kwamba tutakuwa na afya njema kabisa kwa sababu ya Heritage Water ambayo imekuja kuletwa hapa leo chuoni kwetu.